Kijiji yangu inaitwa Mata hapa chini. Mimi natoka na huyu. Mimi natoka na huyu Bwire kijiji moja. Lakini sasa wewe Bwire. Sasa wewe unapinga mambo ya mtu ya kijiji yako hao. Na pale kijijini unajua hata hii barabara tunaweka barabara hiyo lami yenye inaenda mpaka kwako. Sasa nikienda kwa kijiji tukikutana pale kwa nyumba 10. Si nikikushtaki huwezi kutoka hapo. Na kawaida tunakubaliananga. Tunakubaliana wakati kama saa hii tunakubaliana. Si mmesikia hata Mwashako vile amesema. Amenipeleka mpaka nyumbani huko, tukafanya mambo ya stima, tukafanya mambo ya shule, tukafanya nini. Lakini siku ya kura sijui inakuendanga namna gani. Ikifika siku ya kura ananisahau. Mpaka siku nyingine nilikuwa nashangaa, ama mimi nawasumbua na maendeleo. Pengine nyinyi hamtaki maendeleo. Kwa sababu ile mtu mnampigia kura kila wakati hajashughulika na mambo yenu ya maendeleo. Sio kanisa haendi. Sio sijui wapi hafanyi. Hakuna mradi yeyote anafanya. Harambee ya shule hakuna. Harambee ya kina mama hakuna. Lakini siku ya kupiga kura mpaka hata mimi nikasema ama mimi nasumbua hao watu na mambo mingi ya maendeleo, mara nawasumbua tufanya nawasumbua na kazi ya maendeleo. Nyinyi hamtaki maendeleo? Ndio tuwache tuendelee tufuate ile wengine wanafanya. Si tunataka tubadilishe hii Taita Taveta. Mimi nauliza nyinyi, si itabadilisha na miradi ya maendeleo ama itabadilisha na story? Eh? Unajua naye maaskofu, unajua Mungu naye anajua kupanga. Kwa sababu Mungu anajua. Ndio unajua mimi nilipita kura. Kwa sababu hata ingawaje Mungu nipigia kura nyingi, Mungu aliona kwa ile mtu amefanya kazi mingi ni huyu. Ule mwingine ni kitendawili, story story bure. Ndio saa zingine mnashangaa mbona hii mtu hatujampigia kura lakini anapita. Ni kwa sababu Mungu si Athumani, na Mungu hapendi dhuluma. Mungu anajua hii mtu amefanya kazi mingi, wacha ashinde. Ule ambaye hajafanya kitu anakosa. Tuko na soko ya Taveta, tuko na soko ya kule Voi. Tayari zote ziko katika hii budget. The money is in this budget. Sasa mnaona mimi nikiwafungulia kesi, nyinyi wabunge wangu, nikiwafungulia kesi na hawa raia ati mmepinga watu niwajengee soko, si watafukuza nyinyi? Ama na magari. Lakini unajua mimi si mtu ya kesi, nataka tufanye kazi. You know? Na wewe muungwana hustler governor, ukipata hiyo pesa usitumie kufanya kazi nyingine, nunulia vifaa au vijana waende wafanye mining. Si ndio hiyo? Kwa sababu imetoka mining, wewe weka hiyo pesa ununulia hawa equipment, nunulia hawa nini, lakini usiwapatie bure. Unanunulia, unawaambia haya, chukua hii, walipe pole pole. Kwa sababu unajua ukipatia mtu bure ataenda tu aharibu. Ndio? Kwani mnataka ya bure? Kama wewe unafanya biashara, iko biashara ya bure? Hapana, it doesn't work like that. Hata kama atapunguza kidogo 50% bei ya chini, lakini saidia hawa wafanya biashara ndio tuende mbele. Na uzuri, the good news, 70% ya hawa watu wamelipa. Wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa, wanakopa wakilipa. 30% peke yao tu ndio wako na maneno. Na mimi nimeona hata hiyo 30% kuna wenye wameketi hapa. Ndio hawataki kuniangalia macho vizuri. So kama ulihepa na shilingi 500, shauri yako, hasara ni yako. Si ndio? Sasa utakosa 20,000 ama milioni 1 kwa kuhepa na shilingi ngapi? Sasa unaona vile hiyo hasara umepata wewe mtu. Anza kujipanga saa hii uende ulipe hiyo 500 ungojee hii 20,000. Ama namna gani? Yaani wewe unafikiria ya kwamba tutakuja tukupatie 20,000 na ulitoroka na 500? Eh?
Jameni, watu wa Taita Taveta, mnasema nifanye kazi na hawa viongozi wenu? Si niombe hawa viongozi wafanye kazi na mimi? Na mimi sina maneno mengine, tafadhali viongozi tufanye kazi pamoja. Na hata sisemi mtoke kwa chama chenu, kila mtu akae kwa chama yake, lakini tufanye kazi pamoja. Ama namna gani? Tafadhali, asanteni. So nishirikiane na hawa viongozi, tujenge Taita Taveta County, tujenge Kenya, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Na vile niliwaeleza, I'm going to work with these leaders so that we can drive our country forward.